E bana, mambo vipi mtazamaji wa E24? Kama bado ulikuwa hujasubscribe fanya hivyo ili uendelee kupata kila kitu ambacho tunakuwa tumekuandalia, lakini uweze kupata ile story ambayo tunakuwa tumekuandalia, hususan mimi Emmanuel Thomas. Watoto wa mjini wanapenda kuniita Conquer Boy, Conquer Babylon Bees. Unajua toka kitambo sana tunapambana na hizi harakati za maisha bana. Nakumbuka kuna mwaka fulani niliwahi kuzungumza na jamaangu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Mautam Melody, lakini pia mshikaji huyu niliwahi kusikia amebadilisha jina kutoka Mautam Melody, na pia kuna jina fulani hivi aliwahi kulisema, ila sikuwahi kulijua ni jina la aina gani na kwa nini alilitohoa vile. Kwa Kiswahili wanasema kutohoa. Sasa nafikiri pia kuna vitu vingi hapa katikati vimefanyika au kama yeye amevifanya. Tunaona aliwahi kutoka nyimbo moja inaitwa Mwamposa, lakini Mwamposa ikasemekana kwamba ni moja kati ya korabu ambazo amezifanya pia, lakini pia kuna nyimbo nyingi ambazo yeye kama yeye peke yake amezifanya. Na nakumbuka pia niliwahi kuzungumza naye kwenye moja kati ya media ya radio, na nikazungumza naye vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya management na yeye pia anajicontrol vipi, anajiendesha vipi kwa ufupi, kwa sababu tunajua msanii unatakiwa utumie gharama kubwa sana ili kuweza kuhakikisha mambo yako yanaenda mbele. Sasa kwa kibongobongo pia watu ambao wanasotea game au watu ambao wananyanyuka huwa inakuwa ni vigumu sana ni kutoboa. Sasa hatujui kwa sababu kuna hiyo video ya Mwamposa tunaona ni moja kati ya video kali sana, kali yani kali sana. Sasa sijui walipanga panga vipi mpaka mambo yakawa vile, lakini pia si nitajua tu kwamba wao kama wao walikuwa wawili, mwingine sikumjua vizuri, lakini hii ngoma nahisi kama ni ngoma ambayo pia itaenda viral sana, kwa sababu mimi nimewahi kuichukua ile ngoma na nikaifanyia promotion kidogo. Watu wali comment, kila mtu alikuwa na comment zake na kusema ya kwake, lakini kila mtu alielewa kwamba ngoma ilikuwa inamaanisha nini. Sasa nimeanzia mbali, lakini yote kwa yote niko naye hapa Mautam Melody, tutazungumza naye, tutapiga naye story nyingi sana ili kuweza kujua ni nini hasa ambacho kinaendelea kwa sasa katika mambo yake ya mziki na amefikia wapi na nini hasa ambacho ana focus kwa sasa, kwa sababu tunaona mwaka ndio unaenda kuisha baba. Huu mwezi wa ngapi? Wa 10 baba. Tunaupeleka hivyo mwaka. Sasa watu huwa wanatoa hapa kwenye mwisho wa mwaka, watu wanatoa ngoma bumper to bumper kwa ajili ya kukimbizana pia na msimu wa sikukuu na kuweza kupata matamasha mbalimbali ili kuweza kuhakikisha basi anaposimama stejini anakuwa na ngoma za kutosha. Bana, kama nilivyokuambia niko na jamaa yangu ambaye ni Mautam Melody. Sasa sijui niseme ni mzee wa Mwamposa, lakini nahisi ni moja kati ya vitu ambavyo na yeye ameviimba mle. Sasa tutajua ni nini hasa ambacho walimaanisha pia kupiga ile kitu ya Mwamposa. Pa aisee, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Kama kawa.
Fresh.
Harakati vipi?
Good kabisa.
Hatuonani kitaa.
Mambo mengi, afu unajua mwaka huu unakimbia haraka mno sana yani.
Au ndio unajua kwa sasa hivi wasanii wengi tunaona wabunge wengine, wenye vitu wa mtaa wengine, vyeo tofauti tofauti vya serikali. Au tayari na wewe ndugu yangu ushazamia huko tayari?
Yani niko tu kwa sababu ya kusupport sehemu fulani afu na kurudi kama mambo ya music.
Yes.
Sasa nimedili na mambo ya music, lakini serikali ni kidogo kwa sababu serikali ndio inatufanya sisi wasanii tunaonekana, kwa sababu serikali ni kama walezi wetu. Lakini hasa nimedili sasa hivi na muziki kwa sababu mwaka unakimbia, watu wanatoa maalbum, watu wanatoa ma EP.
Okay. Tunaona kuna moja kati ya ngoma ambayo hivi karibuni imetoka. Hatuwezi kuizungumzia sana kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya collab. Sasa tukitaka kujua moja kati ya verse ambazo umeziweka mle, japo sijaziclaim fresh, lakini kwa nini ilikuwa ni Mwamposa? Hii idea wewe na jamaa wako mlitoa wapi? Kwa nini Mwamposa?
Yaani kwa nini Mwamposa? Yaani Mwamposa ni mtu ambaye yuko trending. Tunaangalia kwa sasa neno ambalo liko trending, alafu tukaangalia na lazima tufikishe ujumbe, ili lazima tufikishe kwa mtu ambayo anaeleweka, yani watu wampate kiurahisi zaidi. Maana yake Mwamposa ilikuja ni pale tu vibe la studio, kapiga Mwamposa, tukasema kwa sababu Mwamposa anafanya vitu ambavyo watu wanatoka kwenye mambo kama ya uzinzi, watu wanatafuta hela, watu wanatafuta vitu vingi, watu wanatafuta umaarufu, watu wanatafuta nini, vitu ambavyo vya heri ambavyo vinampendeza hata Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukatumia Mwamposa.
Sawa, sisi tukiachana na hiyo kwa sababu sio issue yetu zaidi. Mimi nataka kujua au mtazamaji wa E24 anatamani kujua kwamba Mautam Melody ni nani? Ni mtu wa aina gani yani?
Yeah, Mautam Melody ni msanii kutoka Rock City Mwanza, Mwanza. Hapa hapa ni Mautam Melody ni msanii.
Na mpaka kwa sasa hivi labda una muda gani kwenye game na ni kipi hasa ambacho unaona kabisa toka umeingia kwenye game kimekupa passion ya kuendelea kupambana katika muziki huu?
Sasa hivi na miaka kama 10, lakini na sijakata tamaa kwa sababu kuna maisha fulani. Unajua muziki huwezi kufanya tu muziki kwa sababu sasa tunaojitafuta ambao hatuna management. Lazima kuna sehemu unakwama, mna matatizo ya kifamilia, kuna matatizo ya muziki, kuna matatizo ya kiuchumi, si unajua ni mengi. Kwa hiyo maana yake mna kipindi nakuwa kama mna miaka 2 niliacha kabisa muziki, yani sikutoa ngoma. Lakini nikasema kwa nini nisikali nakata tamaa? Basi nikasema nitarudi, na mwaka huu ndo nimerudi rasmi.
Okay. Kwa hiyo mwaka huu ndio umerudi rasmi.
Nimerudi rasmi, lakini
Na kile ulichorudi nacho ni kipi hasa kwa sasa hivi? Labda kuna ngoma gani ambayo imekurudisha sana mjini?
Ya sasa hivi na ngoma ambayo natoa inaitwa Sakata, ambayo nimefanya na Alface Music kutoka Rwanda. Ya baada ya kurudi nikasema ngoja nitafute upepo mwingine kwa sababu kolabo za Tanzania naona kama da zitanifikisha.
Imekuwa ni changamoto.
Lazima nivuke mipaka ya Tanzania, nitoke kidogo nilete nibadilishe ladha, si unajua?
Okay. Sawa.
Kama mwaka jana nilitoa Singeli, lakini mwaka huu nimesema kuja na muziki wa mduara ambao nimemshirikisha Alface kutoka Rwanda.
Okay. Sasa jamaa anaenda ana change kwamba naona ametoka kwenye singeli amekuja kwenye mduara, lakini pia ni moja kati ya collab ambayo ameifanya kutoka na mshikaji mmoja kutoka Rwanda kama alivyomtaja hapo.
Rwanda.
Lakini kitu ambacho tunataka tukijue zaidi, nyinyi wasanii wa Mwanza labda mnahisi mnafeli wapi hasa kwenye game, kwa sababu tunaona wasanii wengi sana wa mkoa wa Mwanza wanakuwa hawaendelei. Yaani akinyanyuka kidogo anarudi, akijaribu kunyanyuka anarudi. Yaani wewe unahisi ni nini hasa ambacho kinasababisha sana mnafeli?
Kuna matatizo matatu yanayosababisha. Cha kwanza ni media, cha pili ni msanii yeye mwenyewe. Naanza kuongea kwenye media.
Sawa.
Media za Mwanza hazipromote wasanii wa Mwanza. Hata ukija kusikiliza nyimbo za top 20 za Mwanza, hamna msanii. Kwa kama sasa hivi ndo kabisa wamepotea kabisa, ndo hamna. Bora hata kipindi cha game miaka 10 iliyopita kidogo ilikuwa wanasumbua sumbua wasanii fulani fulani wa Mwanza. Lakini sasa ukiangalia kabisa wasanii wa Mwanza hamna nyimbo yao hata top 20 hata hii moja. Hamna hata moja. Media za Mwanza zinakandamiza muziki wa Mwanza. Yanataka leo mtangazaji au kama wewe hapa mtangazaji wa online TV akija kama Diamond utataka umshupalie ukamuoje, lakini wa nyumbani unaona atanifikisha wapi? Wakati na yeye anafanya muziki huo anaofanya Diamond ndio anaofanya mimi. Sema tunatofautiana tu kwenye promo nini, hicho ndio kinachotofautiana. Labda na kitu kingine tena ni production za Mwanza. Production za Mwanza ni chafu, yani nikisema ni chafu sana, ni kwa vocal, kwa kila kitu, paka producer yeye mwenyewe. Yani hamna, yani leo unaweza kutengeneza ngoma yako leo ukasema mimi niloimba sio mimi. Yaani unaweza kuwa msanii umejitahidi, umeimba, umepiga matizi, yeye anataka tu apige beat inaondana na yani producer anataka yeye, yani anataka afuate yeye hisia zake yeye.
Akufuate.
Yani hataki ushauri wa wewe na yeye msanii mkakaa chini mkasema sasa hapa tunatakiwa tufanye hivi kama wasanii wetu wakubwa wanavyofanya. Lazima mtu kishakuwa na jina, mtu anambia mimi weka hichi sikitaki hichi, hataki kushauriwa. Akishaona mimi ni producer nishaletewa hela basi.
Okay.
Kwa hiyo na maproducer wenyewe wanatufelisha.
Sawa.
Cha pili, cha tatu, cha mwisho ni sisi wenyewe wasanii. Wasanii wa Mwanza Uswahili mwingi hapo hawana lolote. Yaani mnadanda mwingi, kona nyingi. Anaweza kwambia nakuja. Nipo. Yaani mambo mengi anataka aonekane mkubwa, watu ana ile kazi ya ukubwa hajaifanyia hata kazi. Alafu cha mwisho, Mwanza hamna matamasha. Sio kama Dar. Yaani leo ungekuwa unasikia kitaa kimefungwa Mabatini. Wapi Rufiji, wapi Genge la Sangala, wamefunga sound kubwa. Lakini sasa hivi hamna matamasha, msanii anaenda kuimbia wapi? Kipaji chake anakionyesha wapi?
Sawa sawa.
Lakini tunashukuru kama nyie online TV E24 mnafika kuhoji wasanii kama sisi, mnajua uthamani wetu.
Sawa.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Okay. Wewe unahisi labda ni nini kifanyike hasa kuweza kuhakikisha game la mkoa wa Mwanza pia linatambulika au linaeleweka, kwa sababu tunaona kila mtu anayechipukia akiona amepata uwezo mzuri, anaona yuko sawa, anakimbilia labda Dar es Salaam. Sasa kwa nini watu wasikimbilie Mwanza?
Yaani na Mwanza na yenyewe ikawa ni moja kati ya mkoa ambao unabeba wasanii. Sasa wewe unahisi hasa ni nini kifanyike kwa ujumla?
Yaani mimi ninachowashauri kwa sababu da, yani tunasema wengi wanakimbilia da kwa sababu kule ndo biashara ipo, yani ndo soko lilipo la muziki. Mimi ninachoshauri hata maproducer wakubwa, wasanii wakubwa waje wakae Mwanza, lakini wanapoenda kufanyia show waende kufanyia mkoa wa Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam, tuseme uongo kweli, ule ni mji wa kistarehe. Huu Mwanza ni mji wa kibiashara. Yaani tuachane tu biashara, sio biashara ya muziki. Yaani ikatai, yani hatuwezi tukaufanya mji ukawa wa burudani. Huu ni mji wa kutafuta tu. Yaani tutajidanganya tusema tufanye nini? Hala tujadhani hata hamna. Yaani tunachotakiwa pabaki tu kama Mungu alipangia, hapa ni mji wa biashara, hapa ni mji wa kutafutia, ndio hivyo.
Okay.
Tubaki tu kama Mwanza kwa wasanii wanatoka wakali, lakini sasa wasanii wenyewe wasikae sasa huko mno. Ikiisha ya show warudi. Au wengine uchumi, unaweza kuwa labda msanii uchumi hawezi kupanda ndege kwenda na kurudi. Anaogopa kupanda basi. Lakini mimi nahisi wajenge nyumba Mwanza, waishi Mwanza. Lakini soko lifanyikie Dar. Yaani ukisema eti Dar ihamishie Mwanza, kwanza mji wenyewe Mwanza mchafu. Yaani sio tunasemea uchafu eti kwa nani? Yaani maana yake hamna kumbi nyingi za starehe.
Sawa sawa.
Yaani kama unaweza kuta yani labda Mlimani City, yani ingekuwa inatokea kama huku iko kama Mlimani City dogo, lakini Mwanza hamna, watu hawajawekeza. Kama wanataka wafanye hivyo, tunaomba serikali sasa ije iwekeze majumba ya starehe huku Mwanza, uone kama watu wa Dar watahamia huku.
Sawa. Tukiachana na hiyo issue, kuna issue kubwa ambayo huwa inawafelisha sana wasanii kuhusiana na issue ya mambo ya management. Sijui kwa upande wako vipi management unayo na vipi?
Management sina. Mimi kwa mtu yote ambaye anataka kunioji, yani kutaka mimi kuni manage, kuni manage, namba zangu ni 0788 108 190. Kwa hiyo utanipata tu, tutaongea kibiashara, show kuni manage, haina shida.
Okay. Kwa hiyo kwenye issue kama hiyo kwamba mtu akihitaji kukumanage, nafikiri kwenye namba hapo, inabidi uzirudie vizuri ili ambaye kama anawiwa kukumanage kivyovyote vile ili aweze.
Yaani kwa namba za WhatsApp, hasa WhatsApp ni 0788 108 190.
Yes.
Narudia tena 0788 108 190. Kwa hiyo kwa mtu yote anaotaka kunihitaji kwa show, labda ushauri, tufanyeje muziki wetu uende, au ushauri mimi muziki wangu labda nifanye hiki. Mimi ushauri wote napokea.
Okay.
Lakini hizo namba ziwe za jamani za kazi tu, sio mambo mengine zaidi ya muziki.
Sawa, hizo ni namba za kazi, sio kwa ajili ya mambo mengine tofauti. Kwa yule ambaye utakaye copy, ukikopi hiyo namba ni kwa ajili ya kazi, usije ukachanganya mambo mengine. Kama nilivyokuambia, huyu ni Mautam Melody kutoka hapa hapa The Rock City Mwanza, jiji lenye miamba bwana, jiji lenye mawe yake, lakini kuna vichwa ambavyo ni vichwa hatari sana, na watu wapo wanaojua kuimba. Kuna watu ambao wanaweza kuimba na kufanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo kwa yule ambaye unahitaji kuwekeza katika mziki, unatakiwa uangalie pia namna gani ya kuwekeza na pia unawekeza wapi, kwa sababu mkoa wa Mwanza pia tunaona kuna wasanii wengi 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 sana. It means kwamba hawa ukiwakusanya na wao wakisimama katika maeneo ambayo wanafikiria, basi nafikiri wimbi la upungufu wa ajira kwa vijana tutakuwa tumepunguza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunaona vijana wengi wanakuwa wanapambana ili kuweza kujikwamua kiuchumi katika vile vipaji walivyo navyo. Sasa kwa wewe mwekezaji ambaye unatamani kuwekeza kupitia mziki, kwa sababu tusiseme tu mtu atawekeza kiwanda, atawekeza sijui nini, hivyo ni vitu ambavyo vipo, yani ni natural issue ipo tu. Sasa kuna vitu ambavyo viko personal, watu kama hawa unapata mtu unamsimamia, una manage kila kitu, ili mnakaa mezani mnajua namna gani ya kufanya. Bwana, kama nilivyokuambia niko na Mautam Melody. Nafikiri bado tunaendelea kupiga naye story nyingi kuweza kujua vitu vingi sana kutoka kwake, kwa sababu ni kijana ambaye ni mpambanaji. Mimi nimeona kazi zake nyingi sana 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 sana. Nafikiri hata wewe mtazamaji wa E24 utakuwa ni shahidi. Kuna baadhi ya vitu pia ambavyo ulishawahi kuviona kuhusiana na huyu mshikaji. Bana, mimi bado niko na wewe kwa kuwa bado tuko hapa, tunatakiwa tujue vitu vingi sana na mtazamaji pia ajue vitu vingi sana kutoka kwako. Mautam, kuna issue moja ambayo huwa inawasumbua sana wasanii, na nahisi pia hata hii pia inaweza ikawa ni chachu au kitu kikubwa sana ambacho kinawafelisha wasanii wachanga. Nidhamu pamoja na adabu.
Kwako wewe ili wewe unalizungumzia vipi labda?
Yani hapo umepatia kitu kimoja cha muhimu sana. Yani wengi wasanii wa Rock City, yani sio wa Rock City tu. Yani sisi wasanii ambao tunachipukia ni wasanii ambao kidogo yani nidhamu yetu iko chini sana. Maana yake yani unataka uvimbe kuonekana, yani unataka uonekane mkubwa wakati hata ule ukubwa hujafikia. Yani maana yake hata leo unaweza kumdharau mtu yoyote ukasema kwa sababu mimi ni msanii, unamdharau. Yani wasanii ukimchukulia, mimi nataka mimi role model wangu ni Diamond Platnumz. Yani ni msanii ambaye ana nidhamu. Yani ukimwona mtu ana nidhamu unajua anafika mbali sana.
Sawa sawa.
Ukimwona mtu ana rega rega ana nidhamu.
Sawa.
Lakini wasanii wengi wa Mwanza na underground wengi wana nidhamu. Unaweza ukapata leo jina, yani ukasikika tu yani mitaa miwili mitatu ukajiona kama ushamaliza, wewe ndio Diamond, yani wewe ndio kila kitu.
Sawa. Okay.
Alafu wengi wakishachukua watoto kama sisi wasanii watoto wa kike wakianza kukusifia, yani na kichwa hapo ndo kabisa, yani unaweza hata vile anaotaka kuwekeza ukamdharau ukasema wewe nini, mimi nimekuta na jina, kumbe huna chochote.
Kinapaa. Sawa sawa.
Kwa hiyo wasanii wengi underground au coming artist tunataka kwenda kutumia, wengi hawana nidhamu kabisa.
Sawa sawa.
Kabisa.
Okay, kwa kumalizia sasa, ninaomba uielezee ngoma yako kidogo, lakini pia umpatie mtazamaji angalau hata kidogo kionjo ambacho moja kati ya verse ambayo itakuwa inapatikana kwenye hiyo ngoma ambayo ipo.
Yeah.
Yes.
Ngoma yangu inaitwa Sakata, ni miondoko ya miduara yani. Wale watoto wa Tanga, wale watoto wa Zanzibar, mimi naamini wata enjoy na Watanzania wote kwa umoja na East Africa na Africa na dunia nzima.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwake ntadeka mie, kwake ntadeka mie, alisakata sakata sakata ai, alivyo mzuri mzuri mwenzake na pagawa, alivyo mtamtam mtamtam mwenzake na chachawa, kwake ntadeka mie, kwake ntadeka mie, alisakata sakata sakata ai, alisakata sakata ai. Umo kuna ndani ya Alfesi kutoka Rwanda, hatari ba.
Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo issue iko hivyo kama ulivyosikia, issue ni sakata. Bana, hapa tulipopigia hii kitu au tuseme mazingira kamili, aliyekamilisha hii mambo bana ni mshikaji mmoja anaitwa Alfesi. Ni sehemu ambayo imetulia sana sana sana, lakini pia tuseme tu saruti kwake, ni moja kati ya mtu pia naye anapambana, na imani mambo yatakuwa ni fresh pia.
Yeah.
Mimi niseme kwamba hii ni part 1, kutane part 2. Huyo ndo Mautam Melody kama ulivyoona vitu vyake au ulivyosikia vitu vyake jinsi alivyovitoa hapo, na collab tofauti tofauti zinafuata.
Mautam Melody.
Hawa ndo wasanii ambao wanapambana kuweza kuhakikisha mambo yao yanakuwa mbele zaidi. Mimi ni kusii tu endelea kufuatilia E24 Online TV. Nimshukuru sana kamera wangu Abu ambaye yuko nyuma ya kamera bana, utakuwa umetisha sana, fresh sana, lakini usisahau kusubscribe E24. Lakini nikwambie tu kitu kimoja bana, kwenye mitandao ya kijamii wanakupata vipi?
Yani natumia Mautam Melody. Yani ukiandika Mautam Melody Facebook, Instagram na YouTube. Lakini YouTube usisahau kusubscribe ile alama ya kengele ili kupata habari zangu. Ngoma inakuja hatari sana, miduara. Yani mule kuna video hatari, watoto kama Wanyarwanda vile Waarabu, yani maafkasi. Wewe subscribe channel alafu uone mambo.
Tutakuwa tunabambia.
Yeah.
Tutakuwa tunabambia kwenye shooting itakayokuwa inashutiwa na sisi tutakuwepo tu tunabambia pale pole pole. Lazima. Hiyo ina mduara hiyo, lazima tubambie, umeona? Kwa hiyo fresh sana, saluti mtazamaji, mimi nikusii tu endelea kufuatilia E24. Bwana, ulikuwa nami Emmanuel Thomas, Konka Boy, Konka Babylon Bees. Tukutane wakati ujao. Fresh.
Ah, yeah. Apambia, apambia, give me apambia. RFS Music. Usiniambie unakwenda, hasa mbona unachelewa? Ongeza nikusubiri, mbona masaa yanakwenda, mbona sasa unachelewa? So niambie kama nikusubiri. I want to your dance, paper to your dance. Wonder, wonder, wonder how I give me your love, give me your love, hey your sound. Why?
Anakatika huyo, kapandisha mizuka huyo, Anaweuka huyo, kapandisha mizuka huyo. Anakatika huyo, kapandisha mizuka huyo. Anakatika huyo, kapandisha mizuka huyo. Alivyo mzuri mzuri, mwenzake na pagawa. Alivyo mzuri mzuri, mwenzake na pagawa. Alivyo mtamtam tamtam, mwenzake na pagawa. Kwake ntadeka mie, kwake ntadeka mie.
Ale sakata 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 ay. Ale sakata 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 ay. Ongeza mikogo girl, penzi lako final. My baby, swear give me your love. Ah, ah, ah. I swear, I swear, yeah.
Anakatika huyo, kapandisha mizuka huyo. Anaweuka huyo, kapandisha mizuka huyo. Anakatika huyo, kapandisha mizuka huyo. Anakatika huyo, kapandisha mizuka huyo.
Apambe, apambe, apambe. Alpha Music.
Mautam Melody.